Ni siku yetu ya afya, siku ya afya ya mazingira duniani. Kwa hiyo katika sherehe hii tulikuwa tumeandaa na maonyesho mbalimbali ambayo mgeni rasmi tunaomba uweze kuyaona na utembelee pale. Katika maonyesho hayo utaweza kuona juu ya usalama na ubora wa vyakula. Vyakula mbalimbali vitaonyeshwa pale ambavyo kutakuwa na maelezo ya kina, vyakula ambavyo mara nyingi huwa vinaharibika na kanuni bora za udhibiti wa ubora na usalama wa vyakula na mambo mengi yanayohusu udhibiti wa vyakula. Lakini pia tutaangalia juu ya swala la usafi wa mazingira na katika shughuli za mpango wa kampeni ya usafi wa mazingira nchini, na sisi Ilala tulikuwa tunashiriki. Utaona pale kuna mbinu mbalimbali ambazo zinasaidia katika udhibiti wa magonjwa hapa nchini.
Mimi naitwa Ali Babu Makwana, ni afisa afya wa manispaa ya Ilala, ni mratibu wa udhibiti na ubora wa vyakula ndani ya manispaa ya Ilala. Leo siku ya kilele cha afya ya mazingira duniani, katika maonyesho haya sisi kama section ya udhibiti wa ubora wa vyakula tumekuja kuonyesha vyakula aina mbalimbali ambavyo kama majukumu yetu katika udhibiti huwa tunavitoa katika mzunguko kwa wauzaji. Kwa mfano, viko ambavyo tunavitoa vina dosari tofauti tofauti. Kwa mfano, tuna maziwa haya. Haya maziwa ni chakula hiki cha watoto. Kwa mujibu wa sheria ya udhibiti wa ubora wa vyakula, kila chakula kinachoingia ndani ya nchi lazima kiwe kimesajiliwa. Na kwa upande wa vyakula vya watoto, sifa mojawapo inatakiwa chakula ambacho ili ukiweze kusajiliwa kinatakiwa taarifa zake zilizokuwa kwenye kibandiko chake lazima ziwe zimeandikwa kwa Kiswahili na Kiingereza. Sasa katika kaguzi zetu za kawaida tulivyopita, tuliyakuta maziwa haya yana lugha moja tu, kwa maana ya lugha ya Kiingereza peke yake, ya Kiswahili haina. Hichi ni kiashiria kimojawapo kuwa hii maziwa hayajasajiliwa, na kama chakula ambacho hakijasajiliwa kinapaswa kitolewe katika mzunguko, kwa sababu mamlaka zinakuwa hazijui ubora na usalama wa chakula hicho. Lakini pia vile vile tumekuja na sample ya vyakula. Unaweza kukuta chakula haswa vya makopo, mbali ya kuangalia tu ni muda wake wa matumizi, lakini kinaweza kuwa muda wa matumizi haujaisha, lakini umbile la kopo linaweza likawa limebadilika. Mathalani kama hii, linaonekana ile kopo limetuna chini pamoja na juu. Hii inaashiria chakula kilichokuwa ndani kimeshaanza kupoteza ubora wake, hivyo kuhatarisha usalama wa chakula hiki na kinaweza kuhatarisha afya ya mlaji. Kwa hiyo wakaguzi walipopita waliweza kutoa chakula hiki. Lakini vile vile tumekuja kuwaonyesha wenzetu, wengi watu wanakunywa kwa mfano soda, hawakumbuki kama katika soda kuna expire date. Na kweli katika maonyesho haya tumeonyesha wenzetu wengi wanakija wakitizama wanashangaa, hata soda nayo kumbe inatakiwa ina expire date. Lakini tumekuja kuwakumbusha vile vile, kuwaonyesha wenzetu, ukiwa na usikubali kuuziwa kopo ambalo limepondeka.
Na Mahmud Walji, jumuiya yangu Khoja Shia Ithna Jamaat, kwa niaba ya rais na jumuiya yangu, sisi tulipewa barua kutoka halmashauri ili tuwe pamoja nao, na sisi tumekubalia vito na tumekuja na tuwe pamoja na tunashukuru tulikuwa pamoja nao. Tumetoka Khoja Shia Ithna Jamaat kwa ajili ya mazingira ya duniani, na hii wametupata maaliko ili tuje nao na tuwe pamoja nao, na jumuiya yetu imekubalia, na kwa niaba ya jumuiya, rais na jumuiya nzima, sisi tumekuja kwa ajili ya zoezi hizi, na tunashukuru halmashauri kumpa nafasi tuwe pamoja nao katika hiyo siku ya mazingira ya duniani.